Harmonize bana anasema yeye sio mtu wa kutengeneza hit song kwa sababu kutengeneza hit song kunamfanya mumfananishe na wengine, lakini pia kuleta hate, ile chuki na mahitmaker wengine. Yeye ni mtu anayetengeneza muziki mzuri tu na hakuna ubishi kwenye hilo. Amemaliza kwa kusema period, anamaanisha full stop. Yani kama wewe unahisi yeye ni mtengeneza hit song, imekukuta tu umekutana na hit song yake, lakini yeye sio hit maker, yeye ni good music maker. Kauli yake ni kubwa sana kama ukiielewa vizuri, lakini ni ya kawaida kama utachagua kuielewa kawaida. Yeye anakuambia yeye ni good music maker. Unajua hilo ni dongo au unaichukua kama kawaida au ni nini? Sielewi elewi, nataka tu nikufikishie kile ambacho amekisema Harmonize baada ya kutuambia nataka sijui show ya stadium na akajiita yeye ndo bingwa na nini, sasa hivi katupiga na kwamba yeye ni good music maker na sio hit maker.
Yeah.
Umeielewa hiyo kauli?
Hata yani kwamba sasa Harmonize naye bana sumbua naye. Sasa we good music maker, good music wanafanya kina Ramadi huko.
Ah, yeah, afanyie.
Anafanya good music hatukatai, lakini watu wenye misingi yao washafanya, yani wanafanya, walifanya, wanafanya na wanaendelea kufanya good music.
Oh darling, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Tuko na wa web ana akimbi.
Usikimbie ushindani ambao tusikimbie sehemu ambayo ulitufikisha yale yale tuliosema kakake juzi kwamba umetufikisha sehemu, sema sasa, sasa mimi sasa hivi sitaki mambo ya hivi, twende ulisema hivi tufanye hivi.
We bana, niache nilipe deni. Tuko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Na sasa hivi kizuri ni kwamba wana big sale.
Yeah.
So kwa bidhaa yoyote unayoitaka unaipata pale kwa bei punguzo na rafiki sana. So wacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram ni Webline Computers na 0754 20 50 20 ndio namba yao ambayo ukiwacheki unaagiza chochote unachohitaji. Webline Computers.
Kama laptop. Yeah, mabosi zetu hao bana. Na bosi Najma pale.
Ah, yeah?
Yeah, so ndo hivyo Harmonize amesema kwamba kwa sasa hivi yeye afocus kufanya his song, ila yupo kwa ajili ya kufanya good music. Na tarehe 16, si ndio? Anaenda kuachia track nyingine baada ya Zanzibar. Inayofuata ni track nyingine kutoka kwake. So
Sasa ni morning call au nyingine tena nakuja nayo?
Morning Call alikuwa anaipromote, asema kwamba ni track ambayo inafuata.
Alituambia itatoka Ijumaa ile iliyopita, haikutoka.
Labda kagaili.
Hakusema chochote. Sasa good music maker vipi tena bana?
Haisema kweli na good music maker una shida. Kuna sehemu unakwama, utuambie kwa nini umeacha kutoa morning call.
Morning call. Morning call ni ngoma.
Labda kaangalia upepo kaona kwamba hii nivodeshie hii kama vile hajakamata watu. Hai.
Lakini imefanya vizuri huko TikTok, unajua watu wanapiga ma challenge na nini.
Yeah, sure.
Alafu nimeona pia sasa hivi yuko studio tena na msanii wa Ghana. I mean wa Uganda, King Saha.
Okay. Okay.
King Saha ni Uganda. Sasa nilivyokuja kumsoma Harmonize ni kama nataka deal na Afrika nzima. Kwa sababu hii ngoma ya Morning Call anatoa na msanii wa Ghana, King Promise.
Yeah. Okay.
Alafu bado yuko na msanii wa UG studio. Alafu pia Rwanda ishafa ni nyumbani kwao. Kenya usiseme, anaendaga kufanya show wanaitika.
Ndio sehemu katika East Africa hapa Harmonize amepiga sana show ukitoa Tanzania ni Kenya, yes.
Wanaitika alafu. So utaona kwamba Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi bado.
Burundi alipiga show. Burundi alipiga show. Harmonize ameshaenda Burundi kupiga show. Sure.
Burundi namkumbuka Jux tu.
Ameenda kupiga show Burundi na ilifanya vizuri sana.
Namaanisha relation na wasanii wa Burundi.
Okay. Yeah, sure. Yeah, tofauti kidogo. So ndo hivyo, kupitia Insta story yake Harmonize ameshare ujumbe huu hapa akisema kwamba bwana wasanii, mimi sasa hivi bwana sina mchongo kufanya ma hit song. Sasa hivi na mchongo wangu mimi ni kufanya good music.
Good music.
Kupitia Insta story Harmonize ameandika, I'm not focused on making hit songs because that creates comparison and hate with other hit maker. I'm just a good music maker, period. Tarehe 16 mwezi wa 6 we try again inshallah.
Harmonize.
Kwamba sasa hivi afanye tena hit song, afocus na kufanya hit song, afocus anafanya muziki mzuri.
Yeye anafanya muziki. Unajua maana yake ni nini? Unajua maana yake ni nini? Unajua hit songs zina kawaida ya kupotea.
Yeah.
Yaani inaiti vup afu inapotea, lakini good music inaishi. Ndo kama hao kina Ramadi unaosema.
Yeah.
Yaani ngoma zao unazisikiliza siku zinavyozidi kwenda, huyu mwamba alirekodi hii ngoma ili isikilizwe miaka 10 mbele au imekuwaje? So yeye ashaona kwamba hii kuwa hitmaker sio sifa.
Okay.
Yaani sio kitu kizuri kwa sababu una create kitu ambacho kinaondoka.
Kwa sababu hitmaker inasaulika. Unasaulika mapema pia.
Oh yeah? So anasema yeye ni good music maker.
So
Are you sure?
So poa.
Yeah, yuko sawa hiyo?
Tutajua, ngoja achie kwanza ngoma tuone.
Sasa kwani unamjaji kwa ngoma inayokuja?
Na sifa ya good music maker huwa hawaangalii trending, eh?
Sasa ndo nakwambia kwa yeye.
Moja kati ya sifa zao ni kwamba hawaangalii trending. Wao wanafuata kile ambacho wanataka kupeleka kwa mashabiki. Sio eti sasa hivi na trend ya mapiano ukaweka mapiano, ina trend sijui Nigerian flavor ukatia Nigerian flavor, sijui na nini na nini.
Sasa Harmonize kwa hizo vigezo amequalify.
Labda kama anajisahau wa nyuma, kama anajisahau wa nyuma sawa, kama ameanza ukurasa mpya, kama amesema mwenyewe kwamba hapa anaanza ukurasa mpya, si ndio? Kama ni ukurasa mpya sawa, ana deserve.
Lakini kwa zamani ni hitmaker na good music maker.
Kwa zamani bado ni mchanganyiko hitmaker na good music, kwa sababu pia ana ngoma ambazo ukizisikilia kabisa unaona kabisa, hapa noma.
So ni nzuri kuwa na hit, ni nzuri kufanya muziki
Vyote, yani ukiwa na hits pia ni muhimu, kwa sababu hits ndizo zinakupa pesa, zinakupa deals.
deals.
Yani ngoma inasikika kila sehemu. Good music kila mtu anafanya.
Unajua mimi nasemaga wanaotoa hit songs ni wafanyabiashara.
Yeah, obvious.
Wanaotoa good music ni wale sasa kipaji nimezaliwa nacho, I love music, I wanna do this. So hao ndo ma good music maker.
Hawaendagi kwa na trend. Yani watu fulani hawapendi ma trend, si maajabu ajabu.
Kwanza wanakutolea goma alafu wanakaa pembeni na promotion.
Yes. Sasa hiyo ni udhaifu sasa. Haimaanishi ukifanya good music usifanye promotion. Tumeona wasanii wa nje wanafanya good music, watu wa R&B wanafanya promotion. Why not you? So kuna baadhi tu ya nadharia ambazo bado watu kunazo zile za zamani kwamba sitaki nikifanya hivi bana nakuwa nimetoka kwenye misingi na nini na nini, lakini no, unaweza kama umefanya muziki wako mzuri, unafanya muziki mzuri, lakini at the end of the day ukapromote kazi yako na kazi yako ikafikia watu wengi, kwa sababu promotion ndio ambayo inapeleka kitu kwa wateja. Pepsi wenyewe, Coca-Cola, makampuni makubwa kila yanatia pesa kwenye promotion ya bidhaa zao. Sasa wewe ni nani?
Lakini kwa nchini kwetu panavyojua ma good music maker mara nyingi huwa hawana, niseme no, wanakuwa wanafanya vitu nje ya muziki.
Wako isolated yo.
Yaani pesa yao hawaitegemei kwenye muziki. Yaani mtu ana issue zake na nini, lakini anafanya na music. So hata kama asipopata deals haoni kama kapungukiwa.
Sasa unamfundisha nini kijana ambaye yuko mtaani na anaamini kwamba muziki unaweza kumpeleka somewhere na akafanikiwa?
Yeye mwenyewe anaye
Yaani wewe good music maker, inabidi sasa utumie muziki kuingiza fedha ili mwingine aamini kwamba kumbe, sikiliza basi nimalize. Ngoja basi nimalize.
Usiwapangie hivyo.
Ili mwingine aamini kwamba kumbe naweza nikafanya muziki mzuri bila kuangalia masuala ya trending trending hayo na nikaimba mamiziki ya ajabu, lakini bado nikafanya vizuri. Kwa sababu ukiangalia vizuri, good music maker,
They are just doing music, they are not teaching us.
good music makers, sawa, huwa hawatoi manyimbo yenye lugha gongana. Yaani wako go straight kuanzia kwenye uandishi na kila kitu cha kwenye kazi yao.
Ndo nakwambia. Hawako kukuinspire tu ufanye muziki au usifanye.
Ehe.
They are just doing music.
Sasa maana yake ni kwamba ndio maana wanasema msanii kioo cha jamii, it means kwamba una reflect jamii, matatizo ya jamii na vitu vingine, unafurahisha, unaburudisha. Lakini sasa pia wewe unafanya muziki, inabidi watu waone kwamba fulani amefanikiwa kupitia muziki wake. Kumbe naweza nikaimba muziki, nikaishi kwenye misingi ya muziki bila kuharibu au kuimba mambo ya ajabu kwenye jamii yangu na nikapata mafanikio pia. Okay, nataka kuwa kama Diamond. Kwa hiyo inabidi na mimi niwe na skendo nini na skendo za wanawake, na skendo ya hivi na hivi na hivi ili nipate mafanikio kama Diamond. Na kweli kuna watu kuna wasanii wanadhani kwamba kiki ndio pekee ambayo akamfanya msanii kuwa mkubwa. Na tunaona wanatoka tu mara su kaingia na msanii gani mkubwa, kamlipa pesa, amfanyie promotion, inaonekana wanatembea pamoja.
Lakini kiukweli msanii ambaye azungumziwi sio msanii anayepata endorsements nyingi. Trust me.
Hivi Jay-Z anazungumziwa?
Sasa wewe usizungumzie huko mbali, hapa kwetu.
Hawazungumziwi?
Kwa sababu huko misingi tangu wanakuwa na ni tofauti na ya kwetu.
Okay.
Sasa tuzungumzie kwetu. Ili sasa upate deals nyingi. Wewe unaonaga mtu akitrendi sana mtandaoni utasikia kala vitangazo na nini. Yaani mtu akifanya kitu kidogo tu hata kama sio kitu kizuri, utasikia kala mtangazo wa kitu fulani. Lakini hao good music maker ambao tunawafahamu tangu zamani wanafanya hizo unazosema hawatumii lugha ngumu kwenye muziki yao. Ushasikia hata wanapata deals 5 zimeongozana.
Je, tuachie mashabiki.
So hiyo sio kitu ambacho wao wanawafundisha. Ni watu wanaona wenyewe kwamba mimi nikifanya vile sitapata deals.
Mimi nataka tuachie mashabiki, wao watajaji nini ambacho wanadhani kuhusiana na hili ambalo tumeliaddress hapa.
Okay.
Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media.
Oh yeah.
Behind the camera anaitwa Lanka Ting.